Kwa mengi, subscribe tafadhali.
Naam, lakini kwanza tupate muktasari wa habari. Msomaji ni Phyllis Mwatee.
Shukran Ann. Hujambo msikilizaji, habari kuu asubuhi ya leo. Israel, Sweden na Austria ni nchi za hivi karibuni zilizothibitishwa kuwepo kwa maambukizi ya ugonjwa wa monkeypox na kusababisha kuongezeka kwa idadi ya mataifa yaliyoarifiwa kukumbwa na mlipuko huo hadi kufika 15. Awali mtaalamu wa magonjwa ya kuambukiza na mtafiti kutoka chuo kikuu cha Cambridge nchini Uingereza, Daktari Charlotte Hammer aliambia BBC kwamba ugonjwa huo ulikuwepo kwa muda mrefu.
Although it's being sort of branded as a new virus, it's not a new virus.
Ingawa unatazamwa kama ni virusi vipya, sio virusi vipya.
We've known it since the 1950s.
Tumevijua toka miaka 50, lakini hadi sasa barani Ulaya tumeona wagonjwa wachache ambao wametoka safari.
But so far in Europe, we've only ever seen sort of sporadic travel-related cases.
Hauwezi kutuua sote, lakini ni mlipuko ambao haujawahi kutokea na hatujui kwa kweli nini kinachoendelea hivi sasa.
It's not going to kill us all, but it is an unprecedented outbreak, and we don't really know what is going on right now.
Urusi inaendelea na mashambulizi yake dhidi ya Donbas mashariki mwa Ukraine huku ikijaribu kufika kwenye mipaka ya mikoa ya Donetsk na Luhansk. Vikosi vya jeshi la Ukraine vinasema kuwa mizinga ya kivita ya Urusi imerusha makombora kwenye makazi ya 45 siku ya Jumapili. Uvamizi wa Urusi nchini Ukraine umesababisha watu milioni 8 kuhama makazi yao. Na hao ni mamia ya watu ambao wameandamana mjini Madrid kupinga kurejea kwa mfalme wa zamani Juan Carlos ambaye anazuru Uhispania baada ya takriban miaka 2 akiwa uhamishoni. Waandamanaji hao wamekusanyika karibu na kasri la kifalme ambapo mfalme huyo wa zamani anatarajiwa kumtembelea mwanawe Mfalme Felipe siku ya Jumatatu. Licha ya kutajwa kuwa nguzo ya demokrasia nchini Uhispania, Juan Carlos alijiuzulu mwaka 2014 baada ya kukumbwa na msururu wa kashfa. Kwa sasa anaishi Abu Dhabi. Na Anthony Albanese ameapishwa mapema kama waziri mkuu wa Australia ili kuharakisha mashirikiano mapya ya kimataifa ya serikali yake kuhusu swala la mabadiliko ya hali ya hewa. Sherehe ya kuapishwa kwake imeharakishwa ili kumwezesha kusafiri hadi Tokyo ili kuhudhuria mkutano na viongozi wa Marekani, India na Japan. Hii ni BBC.
Naam, msikilizaji, muktasari wa habari za ulimwengu umesoma kwako na Phyllis Mwatee. Unaendelea kusikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Ukiwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tupate kupitia Radio Muungano Beni. Ukiwa nchini Kenya tupate kupitia Nyota FM, Voice of Kigezi kule Uganda na Radio Free Africa jijini Mwanza, Tanzania. Karibu tuandamane. Serikali ya Ukraine imesema haitakubali makubaliano ya kusitisha mapigano na Urusi ambayo yanahusisha kunyakuliwa kwa eneo lake. Msimamo huo wa Ukraine umekuja siku moja baada ya rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky kusema vita hivyo vinaweza tu kutatuliwa kwa njia ya kidiplomasia. Halima Nyanza na taarifa zaidi.
Mshauri wa Rais Zelensky Mikhailo Podolyak amesema makubaliano hayo yatasababisha mashambulizi zaidi na ya umwagaji damu ya Urusi.
Tazama, Urusi haiuzi chochote isipokuwa vita, lakini upanuzi leo inashambulia Ukraini, kesho inaweza kushambulia nchi nyingine yoyote, Georgia, Moldova na kadhalika. Wana mipango hiyo, aidha wana mipango ya fujo kwa Ulaya Mashariki, Balkan na kadhalika. Kwa hivyo haya yote yanapaswa kueleweka. Hakuna maelezo mengine ila kuituliza Urusi kuweza kumaliza vita kwa masharti.
Kauli hiyo imetolewa wakati Urusi ikiendelea na majaribio yake ya kuzingira vikosi vya Ukraine vinavyolinda eneo la Severodonetsk mashariki mwa nchi hiyo. Mito imekuwa ikitolewa na baadhi ya mataifa ya magharibi kwa ajili ya kutaka kusitishwa kwa vita, makubaliano ambayo yatahusisha majeshi ya Urusi kubaki katika baadhi ya maeneo yaliyoyenyekua kusini na mashariki mwa Ukraine tangu Moscow ilipoivamia nchi hiyo Februari 24. Katika siku za hivi karibuni, waziri mkuu wa Italia Mario Draghi aliliambia baraza la Seneti la nchi yake kuwa usitishwaji wa mapigano lazima ufanyike haraka iwezekanavyo, jambo ambalo Ukraine imekuwa ikipinga masharti yaliyowekwa ya kusitisha vita hivyo. Katika hatua nyingine, rais wa Poland Andrzej Duda amekuwa ni kiongozi wa kwanza wa kigeni kuhutubia bunge la Ukraine mjini Kiev. Huku akishangiliwa, alitangaza kwamba ni wa Ukraine wenyewe ndio watakaoamua mustakabali wao. Ameongeza kusema kuwa Poland itafanya kila liwezekanalo kuhakikisha inaisaidia Ukraine kujiunga na Umoja wa Ulaya. Lakini hata hivyo, akizungumza katika mahojiano na redio moja jana Jumapili, waziri wa Ufaransa anayeshughulikia masuala ya Ulaya amesema inaweza kuchukua pengine miaka 15 ama hata 20 kwa Ukraine kukubaliwa kuwa mwanachama wa Umoja wa Ulaya.
Ni taarifa ya Halima Nyanza.
Naam, tukisonga mbele ni kwamba wakati dunia inaadhimisha siku maalum ya ugonjwa wa fistula duniani, Sylvia Parken kutoka Narok ana kila sababu ya kutabasamu akifahamu fika uchungu wa miaka 12 ya hali yake iliyomkosesha ujasiri. Yeye ni miongoni mwa kina mama ambao wamepitia hali hiyo na kufanyiwa upasuaji na wakapona. Hali hii ya kushindwa kujizuia kutoa haja kubwa na ndogo hutokea baada ya mwanamke mjamzito kuwa katika hali ya uchungu wa kujifungua kwa muda mrefu kutokana na mtoto kushindwa kupita wakati huo wa mchakato wa kuzaliwa. Nimezungumza na Sylvia Parken ambaye kwanza alinieleza jinsi hali ya fistula ilivyoanza.
Fistula ni ugonjwa unaweza pata kama kupata leba kwa muda mrefu, umefanyiwa tohara. Hiyo ndio shida. Mimi mwenyewe nilipata, lakini unaweza kipata ukienda hospitali utatibiwa na utapona.
Labda Sylvia, ukirudi nyuma kidogo, unazungumza ni miaka mingapi nyuma na unaweza kuielezaje jinsi hali hiyo ya fistula ilivyokuathiri maishani?
Mimi nilikaa na fistula for 12 years na iliniathiri kwamba sikuwa nakaa karibu na watu, nilikuwa mtu wa kuogopa, yani sikuwa comfortable kukaa na watu. Hata saizi mimi ninaimba, but hiyo nilikuwa na hiyo talanta, lakini nikifikiria kwenda kusimama mbele ya watu na hiyo shida, naona kama sitaweza kaa, kama nimeficha hiyo talanta yangu. Lakini wakati nilipofanyiwa operation nikapona, nikikuja kuanza kuimba nyimbo za gospel, saizi nimemaliza albamu moja.
Kwa hivyo hukukuwa na ile nguvu ama ujasiri wa kusimama kwa watu kutokana na fistula. Kulikuwa na hali gani hii na kufanya kwamba unaogopa kuwa karibu na watu?
Tuseme nikikaa hivi nisimame, kuna hewa ilikuwa inatoka, sauti inatoka, na watu wangedhani tuseme ulikuwa una kunyamba hivyo, walikuwa wanafikiri hivyo, lakini ilikuwa ni ile nikisijui kuna vile hewa ilikuwa inakuingia, alafu choo naye ikuja huwezi zuia, kwa sababu mimi nilikuwa na shida ya choo. Kwa sasa naweza ingia kila mahali, kama niyo kuimba naimba nikiwa very comfortable, kwa sababu nilifanyiwa nikafaulu nikapona. Nashukuru Mungu kwa hiyo.
Sylvia, unamshauri vipi mwanamke ambaye huenda ana hali kama hiyo kwa sasa, kwa sababu umepitia uchungu mwingi na hali hiyo ambayo unasema kidogo ilikuwa inakupatia aibu, lakini kwa hivi sasa unajisikia huru hadi umekuwa mwimbaji?
Fistula iko na mtu yeyote anaweza ipata. Kwa hivyo usiseme eti wewe umepata uko na nini, tuseme kurogwa ama nini. Hiyo ni ugonjwa inapatikana kutokana na kuzaa, na mtu anatibiwa na anapona. Mimi nikiwa mfano, nilitibiwa na nikapona na ninashuhudia hiyo.
Naam, tukisalia kwenye masuala ya afya, zaidi ya watoto milioni 10 walio chini ya umri wa miaka 5 wamepata chanjo ya polio katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Serikali ya Tanzania imelazimika kuchukua hatua hiyo baada ya nchi jirani kama vile Malawi, Msumbiji na Zambia kuthibitisha kuwepo kwa ugonjwa huo. Mwandishi wa BBC Abubakar Famau kutoka Dodoma na taarifa zaidi.
Hii ni kampeni ya kitaifa inayolenga kutoa matone ya kinga dhidi ya polio kwa watoto zaidi ya milioni 10 walio chini ya umri wa miaka 5. Kampeni hii ya siku 4 imefanyika katika maeneo mbalimbali ikiwemo vituo vya afya, nyumba kwa nyumba, lakini pia mashuleni. Baada ya hamasa kutolewa kwa umma, baadhi ya wazazi hivi sasa wanaamini watoto wao wako salama.
Naitwa Veronica Sanga. Tunapaswa wakina mama tuwe tuna wito wa kusikia kile tunachoambiwa na serikali kwa sababu ya afya ya watoto wetu.
Naitwa Foibe Jonas. Mimi sikuwepo ila kwa mshukuru Mungu nilivyorudi nikakuta ameshamchanja mtoto. Ila nashukuru kwa hilo kwa sababu hiyo chanjo itamsaidia mambo mengi.
Natokea Dodoma Nkuhungu. Nimefurahi mtoto wangu amepata chanjo ya polio. Sasa hivi nafsi yangu ina amani. Ina maana hata mlipuko ukiendelea kuwepo mtoto wangu atakuwa yuko salama.
Uzinduzi wa kampeni hii unakuja siku kadhaa baada ya nchi jirani kama vile Malawi na Msumbiji kuthibitisha kuwepo kwa wagonjwa wa polio, hivyo kuifanya Tanzania kuwa hatarini. Ummy Mwalimu ni waziri wa afya nchini Tanzania.
Ugonjwa hauna mipaka. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa ya WHO, mwongozo wa Shirika la Afya Duniani Linatutaka kuchukua hatua mbalimbali. Hatua ya mwanzo ambayo tulifanya ni kuwachanja watoto wote wenye umri wa chini ya miaka 5 katika mikoa inayopakana na nchi ya Malawi.
Kampeni za aina hii mara nyingi hugubikwa na upinzani, hasa pale jamii inapokosa elimu ya kutosha.
Kwa mengi, subscribe tafadhali.
Hata hivyo, kampeni ya